Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na PCK. PCK bwana naye ameamua kufunguka mambo mazito kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz bwana kusema kwamba amenunua helikopta ambayo Baba Levo ameweza kuitolea sifa zake kama saba. Moja, spidi yake ni kubwa. Mbili, inapakia watu 8 kwa pamoja. Tatu, na matenki makubwa mafuta. Nne, haitui sehemu yoyote na injini mbili. Lakini vile vile anakuambia Baba Levo kwamba ni ndege ambayo inaweza kafanya uokoaji ikitokea majanga labda ya moto au kuzima moto pia. Lakini namba nyingine anakuambia pia hii helikopta East Africa hapa hayupo, labda yani hayupo mtu ambaye anamiliki helikopta kama hiyo, labda sehemu za kijeshi tu, la sivyo huwezi ukaipata sehemu yoyote. So ni sifa mbalimbali ambazo ukaweza kuzitoa. So kama hujasikiliza basi unaweza ukashuka kwenye content ambayo inamhusu Baba Levo alivyoiongelea helikopta ya Diamond Platnumz. So Diamond bwana, baada ya kusema hivyo kwamba amenunua helikopta leo, maoni ya watu kidogo yamekuwa ni mengi, kila mmoja akijaribu kudondosha lake, ambapo hapa PCK naye bwana amekuja hapa na kuposti picha ambayo inaonyesha ni hii ni private jet ambapo imeandikwa ni PCK Entertainment. Nadhani tu hii ameedit na nini au sio? Lakini si kwamba eti PCK anamiliki chopa. So PCK amekuja na kusema kwamba ndugu yangu Diamond Platnumz, hakuna tajiri anayetamba kwa kununua helikopta. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho watu wengi pia wana mkashifu Diamond Platnumz kwamba alisema ananunua private jet, why amenunua helicopter? Alisema ananunua private jet, why amenunua helicopter? So anasema kwamba ndugu yangu Diamond Platnumz, huyu ni PCK ya Kiswahili Wema, anasema ndugu yangu Diamond Platnumz, hakuna tajiri anayetamba kwa kununua helicopter. Maana helicopter ni kama vile umnunulie demu wako IST alafu uje Instagram kuongea. Eti helicopter ni kama vile umemnunulia demu wako IST alafu uje Instagram kuongea. Anasema kwamba bro, nunua private jet alafu pigwe chata ya Wasafi au kama ilivyopigwa hiyo ya PCK Entertainment. Anasema kwamba alafu kingine, why kila msanii anayetoka kwako basi anakuwa ni adui wako moja kwa moja. Alipoondoka Rich Mavoko yameongelewa mengi sana na akaonekana hafai. Ameondoka Harmonize naye pia akaonekana hafai. Ameondoka Rayvanny tena kwa wema na milioni 800 cash kakulipa, lakini bado matatizo yameanza na kumwandama mtoto wa watu 24 hours. Anasema kwamba una matatizo gani bosi? Mbona wewe ulipoondoka kwa Bob Junior alijiunga kwamba mbona wewe ulipoondoka kwa Bob Junior ukajiunga na Papa Misifa, lakini naye pia ulitoka kwake. Mbona hao wote wamekubali na hawajakudai chochote? Au Bob Junior naye akisema akudai ataonekana hana maana? Hapana. Anasema kwamba ninakushauri wacha roho mbaya na uwe na upendo kwa wasanii wenzio. Wacha ubinafsi, acha ubinafsi na roho mbaya. Kwa kukosa upendo sio poa. So hizi ni kauli za PCK kwake Diamond Platnumz ambazo ameweza kumiminikia kweli kweli. Amwambia kwamba Diamond Platnumz, wacha roho mbaya. Wacha roho mbaya. Unaona bwana, du tayari kweli kweli. So baada ya kusema hivyo PCK hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba haya baba, message send. Kwa sababu kwamba ana haya bwana, ameandika matusi kidogo. Kwa sababu kwamba kuanzia leo nakupenda sana, yani umenikosha moyo wangu. Nilikuwaga sikuelewi, ila leo nimekuelewa. I love you my brother. Ewa, nadhani ni team Harmonize huko. Kwa sababu kwamba shehe, tulaumu sisi mashabiki wa WCB hatupendi masnitch. Wa kulaumiwa ni mashabiki wa WCB, lakini sio Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba leo umeongea pointi, ila kuna siku moja ulimponda Harmonize ukamuona huyu Diamond Platnumz ni mwema. Leo umeona mwenyewe hakuna anayependa kupata kwa mwenzie. Mwingine akaja akasema kwamba leo umeongea pointi kali mno brother.
Kwa sababu kwamba hawa ndio wale wale wakashanunua, kwamba hawa ndo wale wale ndio kashanunua, na wewe nunua weke chata ya WCB, mtakufa kwa wivu nyaunye. Mwingine anasema kwamba alafu mwanangu we Yuda kishenzi, yani mara umsifie mara umponde, unatuchanganya sana mashabiki. Mwingine anasema kwamba tulia mjinga wewe. Anasema wewe ulifanyaga nini? Ulimfanyaga nini Wema Sepetu? Anasema katibiwa kwanza huo mdomo wako pumbavu wewe. Mwingine anasema kwamba ila ukweli bwana, wote hao waondoke, wakuchukie tu bila sababu. Mimi nadhani Diamond Platnumz atakuwa na kitu kina msibu. Mwingine akaja akasema bro, hapo ndo umejitahidi kuandika tena kwa herufi kubwa, kweli wewe ni kisoda. Mwingine kwamba fanya yako brother, wewe una shida kibao kwenye familia yako. Diamond Platnumz kununua helikopta, wewe je, sio mwanaume? Wacha mambo yasiyokuhusu aisee. Anasema acha kufuatilia mwanaume mwenzako kenge wewe. Hatari. Mwingine akaja akasema Diamond Platnumz ana roho ya kichawi, anapenda angae yeye mwenzake awakandamize. Kwa sababu kwamba kama sijakosea meneja wake alisema private jet walishanunua, mi najua hivyo bro. Mwingine akaja akasema kwamba unampangiaje mtu jinsi ya kuishi maisha? Sema kila mtu aishi maisha yake bwana. Kwa sababu kwamba wewe si ununue jamani, si unajiita tajiri. Anasema kwamba kimfaacho mtu chake. Kwa sababu kwamba hata tuliowahi kuwa Wasafi zama za kale tumeshahama PCK Entertainment kwa kina Konde, tumeshahamia kwa kina Konde Gang na pia wengine kama kwa Alikiba. Diamond Platnumz kashajiona yeye ndo mkubwa peke yake, so tumeamua kumwacha. Kwa sababu kwamba sasa ndege ya kufanyia entertainment nayo unamuogopesha Diamond Platnumz, Mrundi wewe. Anasema wachana na Diamond Platnumz ni number 1. Anasema kwamba nyingine ni namba nyingine. Anasema kwamba bro, unataka na wewe uongelewe kama Diamond. Mwingine kwamba nimekaa kwanza nikatafakari aliyeandika hii post ni nani? Kuja kuangalia kumbe ni wewe. Asa kwamba dalali wa nyumba na viwanja huko Pugu. Naombeni mnifollow. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.